You are welcome this morning.
Mnakaribishwa asubuhi ya leo.
And because our time is not long this morning, is short,
Kwa sababu muda wetu asubuhi sio mrefu sana, ni mfupi.
so we just want to go to the scriptures.
Kwa hiyo tunataka twende tu katika maandiko
And let's just highlight what we said yesterday in the evening.
na acha tuangazie yale ambayo tuliyasema jana jioni.
And in the evening, we looked at the book of Luke chapter 2.
Na ile jioni tulitazama kitabu cha Luka sura ya 2,
And we took time emphasizing, look at a man called Simeon.
na tulichukua muda kukazia kuangalia kuhusu mtu anayeitwa Simeoni.
His commitment, his dedication,
Kule kujitoa kwake na ule umakini wake,
but also the help of the Holy Spirit by which he was able to minister in the temple.
lakini pia usaidizi wa Roho Mtakatifu ambao ulimsaidia kuhudumu.
So he was able to be effective because of the Spirit of God.
Kwa hiyo ameweza kuwa na ufanisi kwa sababu ya Roho wa Mungu.
And yesterday we emphasized that
Na siku ya jana tulisisitizia kwamba
we cannot be effective in our prayer or in every area of our Christian life
hatuwezi kuwa na tija katika maombi yetu na katika kila eneo la maisha yetu
without the power of the Holy Spirit.
bila nguvu ya Roho Mtakatifu.
And this week as we pray,
Na katika juma hili tunapoendelea na maombi,
we said, can we seek the Holy Spirit?
na tulisema tumuombe Roho Mtakatifu.
Can you tell the Holy Spirit, please fill me?
Je, twaweza kumuomba Roho Mtakatifu kwamba atujaze?
But this morning we just want to go ahead
Lakini asubuhi ya leo tunataka tuendelee.
and just emphasize on one woman we talked about in the night.
Na tunataka tusisitize juu ya mwanamke mmoja ambaye tuliongea naye ile tulimwongelea ile jana jioni.
So in the book of Luke chapter 2, verse 36,
Na kwa hiyo katika ile kitabu cha Luka sura ya 2 na ule mstari wa 36,
verse 36, the Bible says,
ile mstari wa 36 Biblia inasema,
and there was a prophetess, Anne, the daughter of Phanuel of the tribe of Asher. She was advanced in years and had lived with her husband 7 years after her marriage.
ile mstari wa 36 unasema, palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila la Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya wanawali wake.
Verse 37, and then she was a widow to the age of 84. She never left the temple, serving night and day with fasting and prayer.
Mstari wa 37 unasema, naye ni mjane wa miaka 84, haondoki katika hekalu ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba.
And in verse 36, she welcomed Jesus Christ.
Na katika mstari wa 38, na katika mstari wa 38 alimkaribisha Yesu.
38. So we've seen in the beginning what we read yesterday, that Jesus went into the temple to be dedicated.
Na tuliona pale mwanzo kwamba ile jana kwamba Yesu alipelekwa hekaluni ili akawekwe wakfu.
And yesterday we saw how Jesus met Simeon.
Na jana tukaona jinsi ambavyo Yesu alikutana na Simeoni.
And here it's the story of Anne, how Jesus met Anne in the temple.
Na hapa kuna hadithi ya Ana, jinsi ambavyo Yesu alikutana na huyu Ana katika hekalu.
But as we said yesterday,
Lakini kama tulivyosema siku ya jana,
all these people were intercessors in the house of the Lord.
lakini kama tulivyoona jana kwamba hawa watu wote walikuwa ni waombolezaji katika hekalu.
The reason why they were in the house of the Lord, they were there to pray.
Sababu walikuwa katika nyumba ya Bwana ni kwamba walikuwa pale ili waweze kuomba.
They were praying for the coming of the Messiah.
Walikuwa wakiombea ujio wa Masihi.
They were trusting that the prophecy which was prophesied that Messiah will come
Walikuwa wanaamini kwamba ule unabii uliotolewa kwamba Masihi atakuja utatimia,
would be fulfilled.
utatimia.
Therefore, for it to come to pass, they must take time to pray.
Kwa hiyo ili ule unabii uweze kutimia lazima wachukue muda ili waombe.
Now, the coming of Jesus in the temple,
Kwa hiyo ujio wa Yesu katika hekalu,
it is the answer to their prayer.
kwa hiyo ilikuwa ni majibu kwa maombi yao.
This is God answering their prayer.
Huyu alikuwa ni Mungu akijibu maombi yao.
That's why we said yesterday, Simeon said,
Na ndio maana jana tulisema, Simeoni alisema
now that my eyes have seen you,
kwamba sasa macho yangu yamekuona wewe,
allow me go to go.
niruhusu niondoke.
So Simeon was just waiting for the Messiah.
Kwa hiyo Simeoni alikuwa tu akimsubiri Masihi.
And the coming of Messiah in this case,
Na kwa hiyo ujio wa Masihi katika hali hii,
it is the answered prayer.
kwa hiyo yeye kwake ilikuwa ni maombi yaliyojibiwa.
God answers our prayers when we pray.
Mungu hujibu maombi yetu pale tunapoomba.
And here we see God answering the prayer of these people.
Na hapa tunaona Mungu amejibu maombi ya watu hawa.
But let's just highlight some few things about Anne as she prayed.
Lakini acha tuangazie mambo machache kuhusu Ana kuhusiana na maombi yake.
So the Bible says she was a prophetess.
Kwa hiyo Biblia kwanza inamuita alikuwa nabii mke.
As I research about how she became a prophet or how she is called a prophet,
Nilipokuwa nikitafuta jinsi gani aliweza kuwa nabii mke au amekuwaje nabii,
Anne is different with other prophets that you might see in the Bible.
Ana ni tofauti na manabii wengine ambao umewasoma katika Biblia.
But her description that she is a prophet,
Lakini maelezo ya kwamba yeye ni nabii mke
it is the description to describe her that she was close to God.
ni maelezo yanayoonyesha kwamba yeye alikuwa karibu na Mungu.
So her closeness to God
Kwa hiyo ule ukaribu wake na Mungu,
made her to be called a prophet.
kwa hiyo ulimfanya yeye awe nabii wa Mungu.
So she was a prophet,
Kwa hiyo alikuwa nabii
and she was the daughter of Phanuel of the tribe of Asher.
na alikuwa binti wa Fanueli wa kabila la Asheri.
At this point, she was old.
Na wakati huu alikuwa mzee,
And what happened to her,
na kilichotokea kwake
before she came to the temple,
kabla ya kuja kwenye hekalu,
she lived in with her husband for 7 years.
aliishi na mume wake kwa miaka 7.
And after 7 years, her husband died.
Na baada ya hii miaka 7 mume wake alifariki.
She never got married,
Hakuolewa tena,
but she committed herself to go into the temple.
lakini alijitoa na kwenda hekaluni.
So instead of go and research for another husband,
Kwa hiyo badala ya kwenda kutafuta mume mwingine,
Hannah went into the temple.
Hana yeye alikwenda hekaluni
Hannah commit herself to God.
na akajitoa kwa Mungu.
And this is what I want to highlight about Hannah.
Na hiki ndicho ninachotaka kuangazia kuhusu Hana.
Her problem did not push her from God.
Matatizo yake hayakumsukumia mbali na Mungu.
Having problem was not an excuse for her not to commit herself to God.
Kuwa na matatizo hakikuwa kisingizio kwake cha kujitoa kwa Mungu.
She never gave up in her faith because of her problem.
Hakuacha imani yake kwa sababu ya matatizo yake.
And this is what we can learn from her.
Na hiki ndicho tunachoweza kujifunza kutoka kwake.
Her problem was not hindrance to him to love and follow God.
Matatizo yake hayakuwa kizuizi kwake yeye kumpenda Mungu.
She did not say, look at this, I am a widow, I don't have a husband.
Hakusema angalia nilivyo, mimi ni mjane, sina mume.
And that could be an excuse for her not to go ahead in her pursuit of God.
Na hiyo ingekuwa kuwa kisingizio cha yeye kutokuendelea na kumtafuta Mungu.
But instead, she devoted her life to God.
Lakini badala yake alitoa maisha yake kumtafuta Mungu.
Our problem should not remove us from God.
Matatizo yetu yasitutoe kwa Mungu.
Things that are not working for us should not stop us to seek God.
Mambo yale ambayo hayaendi sawa yasitusimamishe kumtafuta Mungu.
Instead, when things are not working, we should commit ourselves to God.
Badala yake, wakati mambo hayaendi sawa, Lazima tujitoe kwa Mungu.
You might be going through a certain problem this morning,
Yawezekana ukawa unapitia hali fulani katika asubuhi hii
and you think, how can I commit myself with all this problem?
na unajisikia hivi, ninawezaje kujitoa kwa Mungu nikiwa na matatizo haya?
With all this trouble, how can I pray?
Na matatizo haya yote ninawezaje kuomba?
With all this trouble, how can I serve God?
Na matatizo yote haya nawezaje kumtumikia Mungu?
Look at Hannah.
Mwangalie Hana.
She had problems.
Alikuwa na matatizo,
She had lost her husband.
amepoteza mume,
But this did not stop her to worship God.
lakini hiki hakimkufanya aache kumwabudu Mungu.
And this is what Paul is saying. Paul. This is what Paul says.
Na hiki ndicho ambacho Mungu anasema kupitia Paulo.
What shall separate us with the love of God?
Ni nini kitakachotutenga na upendo wa Mungu?
Is it trouble?
Je, ni matatizo?
Is it death?
Je, ni kifo?
Nothing shall separate us with his love.
Hakuna kitu kitakachotutenga na upendo wake.
So we should not allow anything to separate us with God.
Kwa hiyo tusiruhusu kitu chochote kitutenge na Mungu.
Instead, we should commit ourselves to God.
Badala yake tujitoe kwa Mungu.
And the other thing that we see about Anne,
Lakini kitu kingine ambacho tutakitazama kuhusu Ana,
the Bible says she never left the temple.
Biblia inasema hakuwahi kuondoka hekaluni.
She never left the temple.
Hakuwahi kuondoka hekaluni.
But instead, she served God
Badala yake alimtumikia Mungu usiku na mchana.
day and night. She never left the temple.
Hakuondoka hekaluni.
She continually served in the temple.
Aliendelea kumtumikia Mungu katika hekalu.
And this is what we need to do.
Na hiki ndicho tunachohitaji kukifanya.
We should never leave God.
Hata mara moja tusimwache Mungu.
We should never leave praying.
Tusithubutu kuacha maombi.
We should never leave serving God.
Tusithubutu kuacha kumtumikia Mungu.
And sometimes as we serve God,
Na wakati mwingine tunapoendelea kumtumikia Mungu, mambo yanakuwa hayaendi vizuri.
things will not go well. Things will not go the way we want.
Mambo hayaendi vile ambavyo tunataka yaende.
But never leave serving God.
Lakini kama usiache kumtumikia Mungu.
The people who see breakthrough in their life,
Watu ambao wanapata mpenyo katika maisha yao
they never give up.
huwa hawakati tamaa katika
In good time, in bad time, they continue serving God.
wakati wa maisha mazuri na wakati wa maisha mabaya, bado wanaendelea kumtumikia Mungu
And did not leave the temple.
na hawaachi hekalu.
And as you can see in this scripture,
Kuna mambo tunaweza tukaona katika maandiko haya.
it seems Anne was in the temple for a long time.
Ingawa Ana alikuwa hekaluni kwa muda mrefu,
And she could have said, I've been here for a long time. Let me go and do my own thing.
na angeweza kusema nimekuwa hapa kwa muda mrefu sana, wacha niende nikafanye mambo yangu mengine.
But she was there day and night.
Lakini aliendelea kuwapo pale usiku na mchana.
I said she was there day and night.
Nimesema alikuwapo pale usiku na mchana.
David said in the book of Psalms 23,
Daudi alisema katika Zaburi ya 23,
I will be in the house of the Lord. I will dwell in the house of the Lord for the rest of my life.
nitakaa nyumbani mwa Bwana katika maisha yangu yote.
I will dwell in the house of the Lord for the rest of my life.
Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zangu zote.
May we dwell in his presence all the time.
Je, twaweza kukaa katika nyumba hii mahali hapa siku zote?
Never left the temple.
Hakuacha hekalu.
Never left serving God.
Usiache kumtumikia Mungu.
And lastly,
Na mwisho,
Anne was serving, praying, and fasting.
Ana alikuwa akitumikia Mungu, akiomba na kufunga.
Serving the Lord, praying, and fasting.
Kumtumikia Mungu, kuomba, kufunga.
And this is very important in our life.
Na hiki ni muhimu sana katika maisha yetu.
Serving the Lord always.
Kumtumikia Mungu siku zote,
Fasting and praying.
kuomba na kufunga.
Do you know that when we serve God,
Unajua kwamba tunapokuwa tunamtumikia Mungu,
God comes back to us to serve us?
Mungu huja kwetu kutumikia.
When we do the things of the Lord,
Tunapokuwa tunafanya mambo ya Mungu,
when we are busy with God,
tunapokuwa tunajishughulisha sana na Mungu,
God will be busy with our affairs.
Mungu naye hujishughulisha sana na mambo yetu.
And sometimes we are busy with all our own things
Wakati mwingine tunakuwa tunajishughulisha sana na mambo yetu wenyewe,
and even forgetting to serve the Lord.
na hata tunafika kiasi cha kusahau kumtumikia Mungu.
But I want to challenge you this morning.
Lakini nataka nikupe changamoto asubuhi ya leo.
If we serve the Lord,
Kama tutamtumikia Mungu,
the Lord will come back to us and even fulfilling our desires.
Mungu ataturudia sisi na atatimiza matamanio yetu.
If we become busy with the things of God,
Kama tutajishughulisha sana na mambo ya Mungu,
God will come and do our things.
Mungu atatujilia na kutufanyia mambo yetu.
If we are busy with the business of God,
Kama tunakuwa tunajishughulisha sana na biashara ya Mungu,
God will come and help our business.
Mungu atakuja na kutusaidia katika biashara zetu.
Serving the Lord is very important.
Kumtumikia Mungu ni kitu muhimu sana.
We have been called to serve Him.
Tumeitwa ili tumtumikie.
And this is what Hannah is saying, is doing.
Na hiki ndicho Ana ambacho amekifanya.
And later on, he sees what he was praying for coming to pass.
Na anakwenda anakuwa naomba ili kwamba jambo lile liweze kutimia, yani ule unabii wa ujio wa Masihi.
He saw Jesus, the Messiah of the world, coming.
Yeye alikuwa anamuona Yesu Masihi akija.
If we serve Him, if we pray, if we fast, God will not disappoint us.
Kama tutamtumikia, kama tutaomba, kama tutafunga, Mungu hata tuacha tukate tamaa.
God will not let us down.
Mungu hata tuangusha.
What we have believed Him,
Kile ambacho tumemwamini kwacho,
what we have prayed for, will surely come to pass.
kile ambacho tutakuwa tumemuomba, uwe na hakika kwamba kitatimia.
I said will surely come to pass.
Uwe na hakika kwamba kitatimia.
We will see what we have prayed for as Hannah.
Tutaona kile ambacho tumekiomba.
We will experience what we have prayed for.
Tutaona katika maisha yetu kile ambacho tumekiomba.
Like Anne.
Kama Ana,
Do not be discouraged.
usikatishwe tamaa.
Do not be discouraged as far as serving God is concerned.
Usikatishwe tamaa kuhusiana na habari ya kumtumikia Mungu,
Because God is a rewarder.
kwa sababu Mungu hutunza.
God is a rewarder of our prayers.
Mungu hulipa au hutujibu maombi yetu,
And God will surely reward us.
na Mungu hakika atatujibu.
Amen.
Amen.
Amen. Let's give the Lord a big hand.
Amen.